E bwana, mambo vipi? I hope uko poa sana. E bwana, hii ni Ayo TV kama kawaida kutokea pande fulani hivi za Kahama. Na moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo Kahama nikasema si haba, lazima niweze kushare na wewe. Ni kitu ambacho si kigumu sana of course kwa mikoa mingine kusikia kwamba kuna picha za dakika 3. Lakini hii inayofanywa chini ya mwembe imekuwa interest zaidi, na nikasema basi isikupite niweze kushare na wewe mtu wangu nguvu. Hapo unaona kuna kibao kimeandikwa picha ndani ya dakika 3 passport size. Sasa just imagine kwamba ndani ya dakika 3 unaweza kupigwa picha tena chini ya mwembe alafu na ukaipata. Niko na mshikaji wangu hapa, tutapiga naye story aweze kutuelezea. Ni kijana wa miaka 19 lakini ameonyesha ubunifu wa aina tofauti kidogo na vijana wengine ambao tunaona aidha wako shule au wengine tu wako mtaani tu wamejiachia achia. Tutapiga naye story atuambie alianza lini, imekuwaje na ni kipi haswa ambacho anakiingiza kutokana na ubunifu huu. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Elia Kamana.
Elia Kamana, una umri gani?
Miaka 19.
Miaka 19. Hebu tuambie lini rasmi ulianza hii biashara yako ya picha za dakika 3, yani passport size?
Mimi niweza kuanza mwaka 2014.
2014.
Yeah.
Okay, ilikuwaje mwanzo wako?
Mwanzo wangu kweli au hapo mwanzo ilikuwa mwanzo mgumu kweli kwa sababu vitendea kazi vyenyewe vilikuwa vigumu sana kupata. Ndio maana mpaka sasa hivi nimeweza kusonga songa kidogo kidogo, namshukuru Mungu kwa sababu nimepata hapa. Na tusaidia kidogo kwa maisha yetu wenyewe. Mimi bwana nilizaliwa Kigoma, wilaya ya Nyakanazi. Nyakanazi Kakongo kule. Sasa kijiji cha Katanga nimesomea shule ni ya Katanga yenyewe. Nimeweza kufanikiwa kusoma lakini sikuweza kusoma kwa sababu ananilia familia ambao kuweza kukosa pesa na kipato ambacho kilikuwa hakipatikani. Kaamua tu tuache, nikaacha mimi na rafiki zangu wengine ambao walikuwepo. Tukaacha ndo kaanza kufanya kazi hivi, nikaanzia kwenye kazi ya karanga huko kuuza, nikamaliza huko, sasa ndo nimekuja hapa sasa nikarudi huko. Mimi nilikuja tu kama kuja kwa sababu kule nilipokuwa nilikuwa nataka kazi sana. Nilikuwa nataka kazi, baada ya kuwa unakosa hela hata ya kula, nikasema sasa huku nakaa sipati kazi, ngoja niende huku. Nikajikopa hela sehemu kwa shemeji yangu, akanipa hela nikaja huku bila kumwambia mtu yoyote. Kafika huku nikafikia kwa shemeji yangu hapo hivi Shunu. Kapafikia hapo ndo akanipa na nilio pesa kana nilio kapata pata kidogo, tukanunua hii mashine, nikanunua mashine hii. Niliponunua hii mashine ndo hii ambayo inaweza kunisaidia mimi hapa na mdogo wangu ambao naweza kukaa naye hapa. Kuna kama mashine haka ambayo tunaweza kutumia kama haka. Haka.
Mashine yenyewe hii, mtazamaji wa Ayo TV, ambayo inatoa picha ya passport size ndani ya dakika 3.
Hii mashine tunafanya hivi kwa sababu ndio yenyewe ambayo ina nanili na kabetri kake kapo kadogo hivi.
Okay, inatumia betri na sio chaji.
Sio chache. Betri hapa, nachukua betri hapa.
Okay. Hiyo ndo betri ambayo ipo kama power bank au yenyewe ina mfumo tofauti kidogo.
Na mfumo lakini kama power bank tunachukua hivi alafu tunawasha. Kazi rahisi.
Okay, imewaka.
Kisha kwa sasa hapa ndio utaweka kadi yako hapa na kusoma picha na kuprint.
Okay, kadi ya kamera. Alafu then ndo ikisoma picha huko unaona unaiprint.
Ukisoma picha ndio unaona na print dakika 3.
Dakika 3. Na haizidi dakika 3.
Haizidi. Nikopesha hiyo 700,000. Nikaweza kununua, aliniambia bwana kuna wewe umeshatumia, unajua kupiga picha. Nikamwambia najua, lakini naweza yani nikishaishika naweza kunanilia sababu nimeshasahau. Mteja hapa kisha kuja tunamuona na bahasha zao za kaki. Wakija hapa tunawaangalia, au unajulikana huyo kabisa ni mteja anakuja. Akishakuja namkaribisha, naigeuza kiti kama hiki, naigeuza hapa. Cha, alafu namkalisha hapa.
Okay.
Anakaa hapa alafu ndo nampiga picha yako.
Piga picha. Na huku nyuma umetumia material kama miti hivi. Hii idea imekuwaje? Kwa nini usingekuwa labda ungetafuta labda watu wao wanakushikia kitambaa kama wanavyofanya mijini labda?
Hapana. Kwa sababu hapa tuko kwenye mti na hapa upepo ni mwingi ambao unapita. Hapo taweka wapi? Hawezi kushikia watu wengine wako na shida shida fulani za kwao. Ndio maana tukaamua tuweke hizi miti tu tunafunga na kamba ili isiwe tunasumbuka. Mteja akija tunanyanyua tu tunaweka kwenye kivuli.
Okay.
Tunapiga tu sharp dakika 3 tunatoa.
Okay. Haujawahi kupata shida labda ya jua, mvua zikinyesha inakuwaje?
Mvua ikinyesha hamna shida. Tunatoa hapo tunasogeza kwenye nyumba hapo kidogo.
Tunapiga, tunarudisha kwenda kusafishia huko huko ndani. Natamani biashara yangu iwe kubwa ili niweze kuwaajiri vijana wenzangu.
Okay. Bwana huyu anaitwa Elia, ni kijana ambaye hajafikisha hata miaka 20 lakini ameweza kujiajiri hapa ninapozungumza akiwa Kahama, karibu tu pembezoni mwa mahakama ambapo anafanya biashara yake ya kupiga picha na kutoa passport size za dakika 3 tu. Wewe kijana ambaye uko mtaani sasa hivi na imani utakuwa umepata kitu, aidha umesoma hadi chuo kikuu lakini unasema tu hamna ajira, na imani utakuwa umepata kitu. Endelea kukaa na Ayo TV kwa updates kali kama hizi, lakini pia tufuatilie kwenye Facebook, Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Na mimi naizungumza jina langu usisahau ni moja tu, niite Vido Vidox.